Tutarajie matokeo mazuri kwa upande wa timu yangu ya Simba, kwa sababu naamini tumejiandaa vizuri na ukizingatia tuna confidence ya kutosha baada ya kutoka kumpasua mtani kule Zanzibar, lakini tumerudi. Hii ni mechi tofauti, ni mechi ya ligi, kwa hiyo ni mechi ya pointi 3, na pointi 3 hii mimi naweza nikasema haina utofauti sana na fainali, kwa sababu hii mechi tukipoteza maanake tunajua hatima yetu. Kwa hiyo maana yake iwe isiwe, lazima sisi tupate pointi 3. Sisi tunaondoka na pointi 3 tu, hakuna tokeo lingine lolote ambalo tunaenda kuondoka nalo.
Mtani amekuja na hasira baada ya ushindi uliochukua pale Zanzibar. Wewe una confidence ya kumshinda pale Zanzibar. Pengine professional, ukiutazama mchezo utakuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu, utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu yeye atakuja kwa niaba ya kulinda, hata akitoka na sare hana cha kupoteza, lakini mimi nitakuja kwa tokeo moja tu, nahitaji kupata pointi 3 ili kumshusha, kubaki gepu la pointi 2. Hapo ndipo ambapo kwenye ubaya ubwela ambao unaenda kufanya kazi. Sitokubali kwa namna yoyote. Mchezo utakuwa mgumu nakili, lakini naamini kutokana na aina ya kikosi ambacho ninacho na mtani saizi ninavyomwangalia, kiukweli mtani hana timu. Yaani huo ndio ukweli. Mtani timu hana, anashinda kwa ujanja ujanja, anashinda kwa mipango mipango, anashinda namna gani vipi, lakini kwa hapa hakuna ambapo atatoka.
Mpaka dakika 90 tutaraji ushindi wa namna gani?
Ushindi ni goli 2, tunashinda goli 2 Simba.
Mimi nikushukuru sana, tukutane baada ya mchezo.
Asante sana.